Tu kwa nderemo na vifijo. Mheshimiwa Waziri amefika katika eneo la mkutano. Naomba tumpokee waziri wetu wa maendeleo ya jamii kwa nderemo na vifijo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri kwenye eneo letu la kata ya Kitulo.
Jengo la nini hili?
Ni jengo la kituo cha polisi mkoa wa Njombe.
Nani kaliwezesha?
Ni halmashauri ya wilaya Makete.
Imegharimu shilingi ngapi?
Mpaka sasa tumeshapokea shilingi milioni 65.
Kati ya ngapi?
Kati ya milioni 100 na
Ehe, kama nusu.
kama nusu.
Ehe, ehe. Inatakiwa likamilike lini?
Tunatarajia fedha kwa sababu fedha tunapata kwa awamu, na awamu hii tumepata fedha, tumeshamaliza, tunatarajia kuongezewa fedha.
Aha. Ehe. Mkurugenzi na shida kutoa hela. Utawezesha. Inatakiwa likamilike lini? Mkuu wa fedha. Kwa hiyo kabla ya Juni 30 ikamilike. Tunaweka jiwe la msingi. Ehe. Litakuwa na huduma za dawati la jinsia.
Ndio.
Chumba chao kitakuwa kiko wapi?
Nafikiri kwa sababu ofisi bado hatujagawa, ndio.
Hamjagawa. Lakini maeneo ya muhimu kwa kituo cha polisi ni nini? Wale wakorofi wanafungiwa wapi?
Maeneo ya muhimu, lock up iko hapa, lock up.
Tuone lo. Hii ndio lokapu yao.
Kuna lock up mbili, ya kike na kiume.
Hii ya wanja nani? Ya wapi?
Hii hapa ni ya kike, ile kule ya kiume.
Ehe. Inafanana.
Inafanana, ndio.
Na hapa itakuwa nini mali wapi?
Hapa ni choo.
Ni choo chao.
Ndio.
Kwa hiyo watakuwa wako hapa.
Ndio.
Na zuili lao hapa.
Ndio.
Kitu gani kingine muhimu kwenye polisi? Kwenye polisi kitu gani muhimu?
Haya.
Cha muhimu kwenye polisi ni mahabusu, alafu chumba cha kutunzia silaha, alafu na
Aha. Aha. Kiko wapi? Kitakuwa wapi kwa mfano hapa? Kitakuwa kule strong. Mtu asije akavumia.
yes.
Ni hichi hapa. Haya, polisi ni silaha. Wapi hapo? Kina ubora. Na kuta zake nene. Hii jengo hili na jengo likamilike. Nikaweke jiwe la msingi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende. Asante. Haya.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Na askari mwenyewe asimame kwenye jengo lake.
Tuko pembeni yako hapo.
Pembeni yako.
Naomba tuwekee jiwe la msingi. 1, 2, 3. Jiwe la msingi ujenzi wa kituo cha polisi kata ya Kitulo limewekwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tarehe 7 mwezi wa 7 2026.
Haya. Tayari.
Karibu sana Mheshimiwa.
Asanteni sana, pongezi sana. Haya, twende kwa wananchi kwanza tukasalimie huko. Twende tunapita hivi ndo tukae.
Mheshimiwa Waziri anasalimiana na wananchi wa kata ya Kitulo. Sasa DJ.
Moja kwanza, mapembelo. Mambo ni mengi huku Njombe. Maana nikienda sehemu wanibadilishie, waniambie hapa sema Ugonile, wengine waniambie Tununu, wengine waniambie kule nimetoka wakasema Monili. Mimi hapa nishachanganyikiwa na kwenda kuanzisha chuo cha kujifunza watu wa Njombe wana makabila mangapi? Jamani, Njombe oye! Sasa Kitulo hii nikaambiwa ukienda huko kuna mambo. Eti uchumi wa Makete unabebwa na wana Kitulo. Hivi ni kweli uongo? Hey, jipigieni makofi tafadhali. Na watu wenyewe nikiangalia kuanzia watoto, wazee, vijana, hata sioni nani mzee hapa. Yaani wamependeza, wameshiba shiba tu. Wana si wa mama si wa baba na watoto. Hebu ona huyu mwamba hapa alivyoshiba. Halo mwamba. Yaani mambo ya huku kweli ni kweli, Kitulo oye! Lakini kiangalia rutuba hii toka nakuja kule, yani mambo udongo wenyewe unazungumza, yani ulivyotifuliwa tifuliwa kwanza, hamna magugu, hamna miiba, hamna mti usioeleweka. Hebu angalia kule uone miti ilivyopendeza. Imependeza ijapendeza hivi? Afu nyie nikafika pale nikawaona ng'ombe wanene na wenyewe wamependeza. Nikaangalia hivi nikaona swala wanene wamependeza, nikasema mashallah, kwani huku ni wapi? Wakanambia Kitulo. Piga makofi kwa Kitulo wake. Hapo mbele nikaliona bwana shamba lina matikiti manene makubwa, nikasema yaani nusu nihamie shambani. Sasa nampigia simu mkuu wa wilaya, namwambia dereva, piga honi, mkuu wa wilaya asimame ili abebe. Ananiambia twende twende twende, matikiti oye! Jamani, Watanzania wamezoea utalii, wanasema eti utalii ni mlima Kilimanjaro, Ngorongoro, Serengeti. Nyewe Watanzania sema hivi, njooni Kitulo, kuna mambo yametulia. Kitulo oye! Hivi mheshimiwa DC, tunalala hapa hapa? Jamani, nalala Kitulo mwenzenu, usingizi mwanana. Aise, yani watu wa Mwanza, watu wa Shinyanga, watu wa Bukoba, watu wa Arusha, watu sijui wa Songea, njooni Kitulo, kuna swala, kuna ng'ombe, kuna matikiti, kuna maviazi. Haya sasa, mimi nikazani haya mambo madogo, wakaniambia sisi tulivyo na uchumi mkubwa tunachangia kwenye Makete yetu, na mheshimiwa Sanga wetu mbunge na diwani wetu anatuongoza vizuri, na mkuu wa wilaya yetu na mkuu wa mkoa, na tumemwelewa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanatuonea wivu wasije kuiba sungura na ng'ombe wetu na matikiti yetu. Tunahitaji kituo cha polisi. Kituo cha polisi oye! Mimi mwanzo nikasema hivi huko anakatiliana sana. Wakasema nani ana muda na ukatili Kitulo? Kitulo ni kazi tu, hamnanga ukatili. Kituo cha polisi kije kulinda mali zetu na biashara zetu, kwa sababu mzunguko wa fedha ni mkubwa Kitulo. Kitulo oye! Mimi nikasema naenda kuzindua shida ya nini? Hey, nimeingia humo kituo cha polisi kinajengwa kizuri. Waelewe watu wanaokuja kutembelea Kitulo waje na amani, ulinzi upo, na wale vibaka wanaopenda kuibaiba, kuna lupangomu ya wanawake na wanaume. Watu wa Kitulo hawataki maneno na mtu. Njoo ufanye biashara kwa amani, uondoke kwa amani. Ukileta za kuletwa, OCD mwenyewe amenona, yuko wapi kanenepa kapanda na nguvu. OCD oye! Utawekwa lupango hapo. Umeona, wasije kuaibisha Kitulo, kwa sababu hapa tunalinda ng'ombe wetu, tunalinda swala wetu, Matikiti yetu, viazi vyetu, hatuna maneno na mtu. Wenyewe sisi wakarimu, tunataka maendeleo tu. Akija mtu akijichanganya, sweka ndani, sukuma ndani yeye na aliyokuja nao. Kitulo oye! Ndugu zangu, pongezi ziende kwa mkurugenzi wa halmashauri hii ambaye huyu baba haongei, lakini mambo yake yamenishangaza. Kwanza mimi nilikuwa simjui. Nyosha mikono mkurugenzi, sogea hapo akuone. Mpigieni makofi mkurugenzi. Mkurugenzi wa uchumi anapata hela, anapanga vizuri, wanashirikiana na mkuu wake wa wilaya na mbunge wake na madiwani wake, wanazisambaza kwenda kwenye maendeleo ya wananchi. Nimeona zahanati kule kapeleka pesa. Nikaenda shule ya wavulana ya sekondari pale, inaitwa nini ile? Makete Boys Secondary School, kapeleka hela. Amekuja Kitulo kulinda wananchi mali zao ziwe salama, kwa sababu wana mzunguko mkubwa wa pesa, kapeleka pesa. Nani kama mkurugenzi wa halmashauri? Piga makofi kwake. Yanani Kitulo, yani Kitulo jamani, hebu sema Kitulo jamani. Kitulo ng'ara, Kitulo raha. Yani naenda kumwambia Daktari Samia Suluhu Hassan, hawa wanajibeba wenyewe, wana maono, wanatangulia mbele. Changamoto zao zingine wamezisema, kituo cha afya hakina ambulensi. Mheshimiwa Mchengerwa anampelekea hizi salamu. Watu wenye uchumi wao wanaochangia vema maendeleo mpaka ya halmashauri yote wanatakiwa kupewa kipaumbele, hawatakiwi kupewa kipaumbele? Nitazifikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Mchengerwa. Muwe na amani na imani. Na mimi ni waziri wa watoto na wanawake na wanaume pia, ila wanawake wana kazi kubwa ya kubeba ujauzito, wanahitaji hizi huduma za ambulensi ziwe karibu nao kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo tutaenda kuunganisha nguvu, tutamweleza Mheshimiwa Rais, mashallah utekelezaji wa mwaka umeanza, mtapata taarifa kupitia mkuu wa wilaya nini kitaendelea, lakini ambulensi ni hitaji muhimu kwa jinsi jamii ya hapa ilivyo na mambo mengi na yenye mchango mkubwa sana. Ndugu zangu, mimi sitaki kuwachosha. Itoshe kusema naenda na Kitulo yangu wimbo mpaka Dodoma, mpaka Dar es Salaam, mpaka waijue waje. Utalii wauletee huku. Shida nini? Hata joto hamna wenyewe kama Ulaya Ulaya. Sema kama Ulaya Ulaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unajua mimi na mambo mengi. Zimebaki dakika ngapi hapo? Zimeisha. Jamani, bendera inashushwa. Itoshe kusema asanteni. Tunawapenda. Asante sana. Nitarudi Kitulo. Nitarudi Kitulo. Kitulo ing'are. Mambo mengine tutaendelea kuyaongea, yako mengi ya kuongea ya malezi na makuzi. Muwalinde watoto wenu wa kiume na wa kike, hasa wa kiume. Kwenye mahala kwenye mzunguko mkubwa wa fedha, wageni wengi wanakuja, lakini kwenye wageni wengi wema wanaokuja wanaweza wakapenya na wale wenye tabia za kigeni, wakaja wakaharibu watoto wenu wa kiume, wakashindwa kulima viazi na matikiti na kulinda wale ng'ombe, wakaanza kuwa na tabia ngeni. Dume linageuzwa mwanamke na mwanamke anageuka dume. Ndiyo athari ya kwenye miji inayokuwa ambayo ina mzunguko mkubwa wa pesa. Hivyo jamani, hebu jadilini ajenda ya malezi na makuzi. Wataalamu tunao. Mnapoibua miradi mbalimbali ya maendeleo, anzeni kujiuliza, mradi wa maendeleo wa malezi na makuzi uko wapi? Kuanzia elimu, kuanzia watoto wenu mnapoenda kufanya shughuli za kiuchumi, wanaachwa na nani nyumbani? Unaweza ukamwagiza msaidizi wa kazi toka kijijini akaja na tabia zake amezitoa huko, sio nzuri, zikapita kwa watoto wako. Watoto wa kiume wanaingizwa kwenye shida ya ushoga. Sema ushoga hapana Kitulo. Ushoga hatutaki Kitulo. Wakiwawahi wakapita kwenye fikra kabla nyinyi hamjajipanga kujadili na kukataa tabia ngeni.
Mtakuja kujiuliza, mbona hatulimi tena vizuri hivyo viazi? Mbona matikiti tena yamepotea? Nguvu kazi imeenda wapi? Kumbe vichwa vya watoto wetu vimeharibika. Haya yote tunaweza kuyamudu na kuyadhibiti kupitia malezi na makuzi. Sema malezi na makuzi. Vituo vya malezi na makuzi. Wa kuibua hiyo ajenda sio diwani, ni nyinyi wenyewe wananchi, kama mlivyoibua hii miradi. Sisi viongozi wenu huwa tunaangalia wananchi wanataka nini, ndio tunaenda nalo, kwa sababu tukirudi mtatuuliza kama tumetekeleza hatujatekeleza. Kwa hiyo kuanzia leo nchi nzima Tanzania yote, pamoja na kuhitaji miradi ya elimu, miradi ya vituo vya polisi, maji, afya, madarasa, barabara, uwezeshaji kiuchumi na sijui vitu vyote vya utalii, anzeni ajenda ya kuhitaji miradi ya malezi na makuzi na kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Miradi ya nini? Malezi, makuzi na kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Inafanywa fanywaje? Nyinyi sio kazi yenu. Kazi yenu ni kusema tunataka huu mradi. Atakaye kuja kuambia unavyofanywa ni mkurugenzi wetu mwema na mkuu wetu wa wilaya, kisha nyinyi mtaenda usawa huo. Ndipo mtakapokuwa na Kitulo nzuri yenye muingiliano na jamii yote kibiashara, lakini mila na desturi zake zinabaki kuwa za watu wa Kitulo. Zinabaki kuwa za watu gani? Mapembelo.